Akikabidhi msaada huo kwa mkuu wa gereza Mchungaji Richard Kaniki ambaye ni katibu wa jimbo hilo, ameeleza namna ambavyo kanisa limeguswa na ombi la wafungwa washiriki kutaka kuboreshewa eneo wanalotumia kama kanisa gerezani humo, na kuongeza kuwa msaada huo umetokana na fedha za washiriki na wadau mbalimbali wa maendeleo.
Ndugu mkuu wa gereza, Mungu akubariki sana.
Naam. Amina.
Awali ya yote ninapenda nikushukuru wewe binafsi pamoja na wale wote ambao mnashirikiana katika uongozi wa gereza hili kutukubali kama kanisa kuja kwa ajili ya kushiriki katika kutoa huduma hii kwa wenzetu ambao wapo katika gereza hili.
Naam. Sawa.
Abana angalau kupata vifaa hivi vichache kwa ajili ya kukarabati mahali pale.
Ndiyo.
Na vifaa ambavyo vimeletwa ni kama inavyofuata: mchanga tripu 2 ambazo zimegharimu 170,000, kokoto trip 1 ambayo imegharimu 150,000, mawe tripu 2 zimegharimu 180,000, chokaa mifuko 10 zimegharimu 56,000, sementi mifuko 35, lakini tofali tumeona badala ya kuchukulia huko nje wakati ninyi mna mradi huo hapa, tumeona tuzinunulie kutoka katika mradi wenu hapa hapa gerezani ambazo zimegharimu 221,000.
Ndiyo, ndiyo. Sawa. Ndiyo. Kweli. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa ujumla vitu hivi vimegharimu 1,319,500.
Ni kweli. Ndiyo, ndiyo.
Hii ni sadaka ya waumini ambao wameona ya kwamba waweze kuwasaidia wenzetu nao, japo wapo gerezani, lakini wawe na furaha wanapotumia sehemu ile wanayotumia kwa ibada na kwa chakula. Kwa hiyo nakushukuru sana na Mungu na akubariki sana.
Sawa sawa. Asante sana. Amina.
Ninaitwa Mchungaji Richard Godfrey Kaniki. Mimi ni katibu mkuu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini la Kanisa la Waadventista Sabato ambalo lina makao yake makuu hapa jijini Mbeya katika eneo la Iganzo. Tumetembelea eneo hili la magereza katika eneo hili la Ruanda hapa Mbeya kwa ajili ya kutoa msaada wa kijamii. Tumekuwa tukifanya hivyo kwa mara kadhaa, na mara ya mwisho tulipokuja ikaonekana ya kwamba kuna hitaji kubwa la kuwasaidia wenzetu eneo la kuabudia ambalo pia ndio mesi ya kulia chakula. Makusudi ya kufanya hivyo kwa kweli ni kutimiza wito wa Yesu. Nilikuwa gerezani, hamkuja kunitembelea. Sasa Yesu anasema twende tukawatembelee walioko gerezani, lakini pia walioko mahospitalini, walio na shida mbalimbali. Nilikuwa uchi, hamkuja kunivika, na sisi tunataka tuwavike watu nguo. Nilikuwa na njaa, hamkunilisha. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa kwa ajili ya kutimiza utume na agizo la Yesu la basi enendeni. Ya ibada za Jumamosi wanafanya hasa katika hili eneo ambalo tunaenda kuliripea sasa, ndio kanisa lao. Wamekuwa wakifanya hivyo, wanao waongozi wao wa kanisa humo ndani, wazee wa kanisa. Wito wangu ni huu ya kwamba tumepewa kazi kama kanisa kupeleka ujumbe wa Injili kila mahali. Hawa wenzetu wako hapa ndani, maana basi imebidi wawe humo ndani kwa kutumikia kile ambacho, lakini bado wanamhitaji Mungu kama watu ambao wako nje. Kwa hiyo ninatoa wito kwa conferences zingine, makanisa mengine, hii huduma ni ya muhimu sana, ni huduma ya matendo ya huruma ambayo Yesu mwenyewe aliifanya.
Aha. Kwa jina mimi naitwa Happy Mbonekela Mwamrima, ndio jina ambalo najulikana kwa huduma yangu. Mimi kama mhudumu wa gereza la Ruanda hapa ni mhudumu kwa gereza la wanawake kutoa masomo au mahubiri siku ya Sabato. Lakini kwa sasa hivi niko hapa kwa ajili ya shughuli ya leo ambao tumeleta mchanga, kokoto, mawe, pia zimenunuliwa tofali, simenti, chokaa kwa ajili ya ujenzi wa gereza la wanaume sehemu ile wanayoabudia, kuiweka vizuri na kuboresha kuwe pawe pasafi. Katika gereza la Ruanda tunamshukuru Mungu kwamba huduma hii inaendelea vizuri na wafanyakazi wapo wanalipokea hili jambo vizuri na wanaturuhusu vizuri. Tumeweza kuleta vitabu hapa ndani vya kusoma wafungwa na wanavipokea, wanavisoma, vinawasaidia. Lakini pia washirika ambao wako hapa ndani tunawaletea lesoni kila robo, wanazisoma, nchi za mbali, ukuziaji, kila kitu tunafanya hivyo kama huduma zingine tunavyofanya makanisani. Hivyo kwa gereza la wanawake kwa sasa hivi hatupeleki hivyo kwa sababu kidogo hatuingii kule, lakini si muda mrefu tutaanza kuingia. Katika gereza hili tunamshukuru Mungu kwamba makanisa yaliyozunguka maeneo haya wamekuwa msaada wa mbele sana kutusaidia kupata lesoni Lakini kupata vitabu, huwa tunaomba vitabu kwa washiriki ambao wanaweza wakatununulia, tukivipata tunaleta. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba makanisani tunapozunguka kwa wachungaji, tunawashukuru wachungaji tunapopeleka shida yetu kwamba tunaomba mtusaidie lesoni, basi wanalipokea hili jambo na kupeleka tangazo kwa washiriki, kwa wazee wa kanisa, jambo linakamilika, lesoni zinakuja. Tunamshukuru pia Mungu kwa uongozi wa conference. Tuko kitu kimoja pamoja na sisi tunaokuja huku gerezani. Huku gerezani nipo mimi nayehudumu hapa, lakini yupo Fidelia Nkemwa ambaye leo hapa hayupo, amepata dharura, angekuwepo. Tunatumika wote kwa pamoja katika hili gereza. Gereza la wanaume hatujapata mtu ambaye anaweza kaingia kusalisha. Alikuwepo Kiswaga siku za nyuma, aliondoka, kwa sasa hivi hatuna mtu. Hivyo tunategemea kwamba Mungu atusaidie apatikane mwanaume wa kusaidiana naye katika gereza la Ruanda kuleta huduma hasa kwa wanaume kuingia, wakati sisi wanawake tunaingia kwa wanawake.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa jeshi la magereza Ahmed Lalikila Suleimani, ambaye ni mkuu wa gereza hilo, ameushukuru uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania kwa namna wanavyotoa ushirikiano kwa gereza hilo na kuahidi kuwa msaada huo utatumika kama ulivyokusudiwa.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Ahmad Lalikila Selemani, ambaye ndiye mkuu wa gereza hili la Ruanda hapa Mbeya. Niseme tu kwamba nimefarijika kwa ajili ya msaada huu mkubwa ambao kanisa hili la Waadventista wa Sabato mmeutoa kwa leo. Ninajua iko historia kubwa ya misaada hii ambayo mmekuwa mkitoa kwenye gereza letu. Kwa uchache tu kwa kuitaja, nimefika hapa nimekuta viti vimeandikwa kabisa SDA kwa ajili ya kuabudia wahalifu wetu ambao wako humu ndani, vimetolewa na kanisa lenu. Lakini pia hapo nyuma nimeambiwa kwamba mmekarabati kwenye eneo la gereza letu la wanawake. Walikuwa wanapata shida kidogo, kulikuwa hamna korido wakati wa mvua wakitoka kwenye bweni lao la kulala, lakini ile sehemu mmeiboresha, imekuwa nzuri, na hivi sasa tatizo la kupata shida wakati wa mvua halipo tena. Tunawashukuru kwa hilo. Lakini pia si kwa upande huo tu, wahalifu walio ndani vile vile wana fursa ya kufanya michezo mbalimbali. Iko michezo hasa inayopendelewa na watu wengi, hii ya mpira, na nyie mmekuwa kipaumbele. Nimepokea pia misaada ya nguo za michezo kwa maana ya jezi, yani zile t-shirt pamoja na bukta kwa ajili ya wanaume wanaocheza michezo humu ndani.
Naam, mtazamaji, ni msaada wa vifaa vya ujenzi ambao umetolewa katika gereza hili la Ruanda na jimbo hili la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania. Kama unavyotazama ni tripu, kuna mawe lakini pia kuna kokoto kwa ajili ya ujenzi, vile vile kuna mchanga huu ambao umetolewa kwa ajili ya ujenzi. Ujenzi huu ni maboresho ya pahali pa kuabudia katika gereza hili la Ruanda, gereza ambalo linapatikana katika jiji hili la Mbeya, na msaada huu umetolewa na kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania. Msaada huu au misaada hii imekuwa ikifanyika mara kadhaa. Mwanzo wamekuwa wakileta vifaa mbalimbali, vitabu, lakini vile vile wamekuwa wakileta vifaa kwa ajili ya kutazama mahubiri ambayo yanakuwa yanarushwa kwa njia ya satellite TV, pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiwezesha wafungwa katika gereza hili la Ruanda kuweza kutazama mahubiri ambayo yamekuwa yakirushwa mubashara kama mahubiri ya Hedaru, lakini pia mahubiri kutoka pale mjini Nairobi zaidi ya washindi. Na baadhi ya wafungwa wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya kumpokea Kristo katika gereza hili la Ruanda. Nikiripoti kutoka katika gereza hili la Ruanda iliyopo katika mkoa huu wa Mbeya, ni mimi Rogers Hamis Mohamed, Darubini Makini, Hope Channel Tanzania.